Uhali gani mpenzi wa Biguza TV, na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wanakwenda kuikaribisha timu ya Azam ikiwa ni Julai 1 mwaka 2020, na vikosi naona viko vinapasha misuri. Huku nianze na kikosi cha Simba kimekwisha kuwekwa hadharani, ambapo gorini yupo Aishi Manula, beki ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma na Pascal Wawa, wakati midfield Jonas Mkude akirejea yupo Luis Miquissone, wakati Jonathan Fraga na yeye akiwepo. Washambuliaji ni John Bocco Adebayor, Clatous Chama na Francis Kahata, wakati ambao wameanzia sabu namuona Salim, yupo Michael, yupo Nyoni, yupo Ndemla, yupo Deo Kanda, Meddie Kagere na Hassan Dilunga. Simba ambao wenyewe wameweza kupokea taarifa kutoka bodi ya ligi, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2019 mwaka 2020, Simba Sports Club watakabidhiwa kombe lao la ubingwa Julai mwaka 2020 katika sherehe zitazofanyika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi mara baada ya mchezo wao dhidi ya Namungo.
8.
Simba wameweza kutangazwa kuwa mabingwa huku wakicheza leo mechi ya shirikisho wakiweza kuwakabili timu ya wanasema leo ndiyo leo, asemaye kesho ni muongo, kwa sababu leo lazima apatikane mshindi ambaye atakwenda kucheza nusu fainali na klabu ya Yanga.
Na Waswahili
Lakini nikukumbushe tu mpenzi wa Biguza TV, usiache kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za michezo na mechi hii uweze kuishuhudia live kupitia TV yako. Nikwambie tu kitu kimoja, najaribu kurekebisha hapa huku tukimalizia kukichambua kikosi cha Azam na chenyewe tuweze kukamatilia mikononi, uweze kushuhudia mtinange huu mkali wa kukata na shoka, kwa sababu nitarudi muda sio mrefu, najaribu kurekebisha mitambo ili uweze kuiangalia mechi hii kwa mfumo wa picha. Bonyeza alama subscribe, narudi muda sio mrefu kuweza kukamilisha mtinange huu wa kukata na shoka baina ya Simba ambao ameikaribisha timu ya Azam. Bonyeza subscribe, narudi tuweze kuangalia mtinange huu mkali. Nikushukuru kwa kusema asante sana, baki na mimi, kaa hapa hapa, narejea muda sio mrefu.